Mwanamichezo, bila shaka ukipitapita sana kwenye mitandao ya kijamii leo utafahamu kwamba mashabiki wa Simba siku ya leo wanamposti sana Fiston Kalala Mayele ambaye kumekuwa na rumors nyingi kwamba ataondoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans Sports Club kutokana na Young Africans wenyewe kushindwa kuweza kumlipa, na kumekuwa na taarifa lakini sio rasmi kuhusiana na yeye kuelekea kwenye klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa huyu ni Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club, anasemaje? Anasema akija kwetu hatovaa jezi nambari 9, tutampa namba nyingine nzuri tu, anasema Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu ni afisa habari. Na of course kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram, mashabiki mbalimbali nao wameweza kuipokea kwa namna tofauti. Na huyu ni shabiki wa Yanga anaitwa Frank Yanga, anasema hiyo nguvu imetoka wapi, imetoa wapi? Maana maisha yenu ya comedy tunayajua, akiweza kuweka emoji za kucheka. Mwingine anasema mbona naogopa, lakini huyu hapa ni wa Simba anasema sehemu pekee ya Simba kupata wachezaji bora ni Yanga, kama sio kuwasajili basi mpaka sisi tutake kumsajili mchezaji fulani ndo na nyie mpate scout yenu buti, mambo yako hivyo. Lakini mashabiki wengi sana wa Simba Sports Club hapa nikitazama wameweza kuipokea kwa namna ya utani hivi, lakini of course issue yenyewe inaonekana kiutani utani, haijakaa serious sana, mambo yako hivyo. Of course Fiston Kalala Mayele, nyota wa klabu ya soka ya wekundu ya Young Africans Sports Club na timu ya taifa ya DRC Congo, ni mchezaji ambaye hivi sasa anatazamwa kama ni striker hatari nchini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Striker huyu amekuwa na mkataba wake unaelekea ukingoni ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, na of course kumekuwa na taarifa nyingi. Mwanzoni kulikuwa na taarifa kwamba angeelekea kwenye klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini, lakini baadaye dili ikakolapsi mara baada ya Kaizer Chiefs wenyewe kuweza kumsajili Chivaviro na mambo kama hayo. Of course kumekuwa na taarifa nyingine zikizungumza kwamba Fiston Kalala Mayele, nyota huyu wa klabu ya soka Young Africans, ataelekea pale Uarabuni kunako klabu za Saudi Arabia pale, lakini kumekuwa na taarifa nyingine zikizungumza kuhusiana na yeye kuelekea kwenye klabu mojawapo ya pale nchini Misri. Mambo yako hivyo, na of course kesho ni tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023, na kesho ndio siku ambayo kempu ya klabu ya soka ya kempu ya Fiston Kalala Mayele itakutana na kempu, watakutana na viongozi wa klabu ya soka Young Africans kuona namna gani ambavyo wanasuluhisha ili wanakubaliana ili Fiston Kalala Mayele aendelee kubaki ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Mwanzoni Fiston Kalala Mayele alihitaji kandarasi yenye thamani shilingi milioni 40 shilingi za Kitanzania, lakini Young Africans wenyewe wana ofa ya shilingi milioni 35. Itakuwaje? Itakuwa vipi? Tutakufahamisha hapa. Endelea kufuatilia taarifa nyingine zaidi nyingi zinakuja muda mfupi ujao. Mimi naitwa Hosea, hasta la vista.